Ni afadhali ukaua watu, ni afadhali ukabaka, ni afadhali ukafanya chochote kile ambacho ni kibaya, ukawa mzinifu, si ukatumia madawa ya kulevya, ukatumia bangi, ukawa mkabaji. Kesi yako inaweza ikawa na unafuu sana kuliko kuua maslahi ya mtu. Nitakwenda kusoma katika kitabu cha Matendo 16 na ule mstari wa 16. Anasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi kimoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Kijakazi mmoja huyo, kwa kuagua tu, aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Ana pepo la uaguzi, lakini kupitia lile pepo bwana zake wale waliomwajiri walikuwa wanajipatia faida nyingi kuliko chochote. Walikuwa wanajipatia faida nyingi kupitia yeye, wanajipatia faida kubwa kupitia yule pepo wa uaguzi. Akamfuata Paulo na akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Angalia hapa kinachofanyika. Pepo akamtoka yule. Paulo akamsaidia yule binti kumtoa yule pepo aliyekuwa ndani yake. Lakini angalia hapa kilichofanyika. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limepotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, yani wakawachukua kwa mahakimu, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu na ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zilizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakawaamuru walinzi wa magereza walinde sana. Lakini chanzo ni nini? Ni wale mabwana ambao walikuwa wanapata faida nyingi kupitia yule kijakazi aliyekuwa na pepo wa uaguzi. Walipoona Paulo na Sila wamemuombea yule binti, ametokwa na yule pepo wa uaguzi, wakaona tumaini lao limekwisha. Tutaishije mjini hapa? Tutaishije? Watoto wetu wataishije? Haijalishi yule mwenye pepo alikuwa anateseka vipi. Wao wakawaza tutaishije mjini hapa? Wakaona tumaini lao limepotea, wakawatengenezea kesi akina Paulo na Sila, wakatupwa gerezani, wakapigwa vya kutosha, wakavuliwa nguo, wakakokotwa uchi. Hiyo ni kwa nini? Paulo na Sila wameua maslahi ya watu fulani ambao walikuwa wanajiingizia faida kupitia kijakazi aliyekuwa na pepo, bila kujali kwamba huyu pepo anamtesa huyu mtu, kwa sababu hamna mtu ambaye anaweza kaishi na pepo na akawa yani yuko vizuri tu kabisa, hamna. Bila kujali huyu pepo aidha ni pepo wa bangi, alikuwa anamtesa huyu mtu na huyu mtu anatamani kutoka anashindwa. Hilo pepo la bangi linamuumiza huyo mtu, anatamani kuacha anashindwa. Hilo pepo la ukahaba. Ndivyo ilivyo hata kwa watu wa Mungu. Hiyo nimeiona kwa babangu mwenyewe Mbarikiwa, anakuta kesi zenyewe hazieleweki. Ndio maana tunakuwa tunajiuliza, je, kuna mtu alikuwa ananufaika na hawa watu ambao Mbarikiwa anawasaidia, hao wa madawa kulevya, hao ambao walikuwa wanavuta bangi, hao sisi ambao tulikuwa makahaba? Je, kuna mtu alikuwa ananufaika na hayo? Kwa nini Mbarikiwa? Unakuta mtu anamchukia Mbarikiwa na unasoma comment unasema mwe hapa kosa la Mbarikiwa kwa clip hii, kosa liko wapi? Unaangalia kosa ulioni. Unaangalia utarudi jela, bora ungebaki kule kule, ubaki kule kule, utakuwa shoga jela. Maneno yote haya yanatoka wapi? Tunaanza kuhisi ukisoma Biblia unaona kwamba kuna maslahi ya mtu amekufa hapa. Maana sio kwa kumkabili huku Mbarikiwa. Kuna maslahi ya mtu yamekufa. Na unakuta watu, wanadamu wana roho gani? Wanadamu wana roho mbaya. Yaani mtu yuko tayari kuona mwanadamu mwenzie anateseka, ila tu maslahi yake isiharibike.
Maslahi yake isife. Mtu hayuko tayari kuua maslahi yake kwa njia yoyote ile. Mtu hayuko tayari kupoteza cheo chake. Inaonekana ni kama kuna watu ambao ameua maslahi, ni kama kuna watu ameua maslahi yao, na ndio maana wanamsakama na kumwandama kweli kweli. Kuna watu ambao wanakuwa wanajua tu kabisa kwamba haya anayoongea Mbarikiwa, kuna watu mapepo yatawatoka, na hayo mapepo yakiwatoka, kuna uelewa ambao utaingia, na huo uelewa ukiingia, basi watu watajitambua, na wakishajitambua tumaini letu litapotea, maslahi yetu yataangamia. Hicho ndo kizazi cha sasa hivi. Nadhani hicho ndo kinachofanya Mbarikiwa achukiwe sana tangu na tangu. Watu hawataki kuua maslahi yao. Haijalishi unaumia vipi, haijalishi tunaumia vipi, haijalishi tunateseka vipi, hatukutaki sijui nini na nini. Yeye anaangalia tu tumaini lake, ikitoka pale tumaini lake litapotea. Hivyo yuko tayari akupoteze wewe ili maslahi yake ibaki pale pale, na hiyo maslahi ikipotea, basi yuko tayari ufe wewe au afe yeye. Hata kama kuna watu kwa ajili yake wanaumia, hata kama kuna watu kwenye hicho kiti alichokalia yeye, kuna watu wanaumia kwa ajili yake, kuna watu wanajinyonga, kuna watu ambao wanateseka, kuna watu ambao yani wanapitia magumu. Yeye hiyo haimuhusu, hayuko tayari kuua maslahi yake, hayuko tayari kupoteza maslahi yake, haijalishi unaumia vipi, hayupo tayari. Hicho ndo kizazi ambacho hata sisi wenyewe tunaishi nacho. Ni afadhali ukaua watu lakini usiue maslahi ya mtu. Ni afadhali ukabaka mtu, kesi yako itakuwa nyepesi na hata rufaa yako itakuwa nyepesi, kuliko ukaua maslahi ya watu, ukaua maslahi ya mtu. Hiyo inaweza ikakufanya uteseke sana na uishi kwa shida sana duniani, na hicho ndio kinachomponza Mbarikiwa. Linamtesa huyo mtu mpaka huyo mtu anatamani kujinyonga, lakini kuacha anashindwa. Hicho unachokifanya ni kweli kina maslahi kwako, lakini kuna watu wanaumia. Ni kweli kwako na familia yako, na wewe hapo ndio umeweka ndo tumaini lako kabisa, hapa ndio tumaini lako, lakini kuna watu wanaumia. Atokee mtu sasa atakaye uwa hayo maslahi. Aya, kwa kesi yoyote unakuta anatengenezewa kesi, mara anapelekwa mahakamani, mara anazungushwa, amepigwa Paulo, wamepigwa Paulo na Sila, wametembezwa uchi huku na huku, bakola wametandikwa, wamebuluzwa, wakatupwa gerezani. Hiyo ni kwa sababu wameua maslahi ya mabwana fulani ambao walikuwa wanajiingizia fedha nyingi kupitia yule pepo wa utambuzi. Ndivyo kilivyo hata kizazi hiki. Ni afadhali ukaua watu kadhaa, kesi yako itakuwa nyepesi kuliko ukaua maslahi ya mtu. Hebu wewe fikiria, waovu kwenye kipindi hicho hawakuwepo wengi tu, hawakuwepo waliokuwa na makosa makubwa kabisa, hawakuwepo, lakini hawakuwa wanafanyiwa kama kina Paulo na kina Sila, walikuwa wafanyiwi hivyo. Lakini walipoibuka watu ambao wakatokea kusaidia watu ili na yule mtu naye ajisikie vizuri, naye ajihisi yuko duniani, basi vita yake kilichowapata ndo hicho. Ni afadhali ukaua watu kadhaa, ni afadhali. Na ndio maana unakuta hata Yesu wakasema ni afadhali afunguliwe Baraba, aliyekuwa mbakaji, aliyekuwa mnyang'anyi, aliyekuwa mwizi, aliyekuwa amefanya matukio mengi, lakini Yesu auawe. Hiyo ni kwa sababu kuna maslahi ya watu iliyokuwa inapotea kwa kuishi kwake.